Kwa majina ninaitwa Mchungaji Kenasi na ninaishi Australia, lakini natoka Afrika ila naishi Australia kwa wakati huu. Natoka katika kanisa liitwalo Kanisa Ufalme wa Nguvu. Katika lugha za wenzetu huko inaitwa Kingdom Power Church. Ndilo kanisa ambalo tumepata neema ya kuweza kuliongoza. Na nimshukuru Mungu kuwa mbele zenu mchana wa leo. Kwa kweli Mungu ametujalia neema hii ili tuweze kuwa pamoja na nyinyi. Nimshukuru Baba Askofu ambaye hayupo. Tumekuwa naye siku mwezi wa 11, mwezi wa 12, na nimemwacha huko, na kwa kweli tuliendelea na mawasiliano. Kwa kweli ninamshukuru sana. Shukuru Mama Askofu. Kwa kweli nilikuwa nashuhudia kwa wenzetu hapa ya kwamba leo kwa siku ambazo siku chache tangia nimerudi, nimekuja huku nyumbani Afrika, nimelala kwa sijui, nimelala sana kabisa. Siku nyingine huwa nalala na saa 5, saa 6 za usiku, lakini tena saa 12, no, saa 10, saa 9 nimeshaamuka. Mara nyingine nalala masaa 3 pekee. Lakini leo kwa mama mchungaji, kwa mama askofu, nimelala zaidi ya saa 6 kabisa ambazo sijazilala sana siku hii. Shukuru uongozi wote wa kanisa, mchungaji ambaye amenipokea kutoka kule kwenye kituo cha basi na tuliendelea kuwasiliana. Kwa kweli Mungu aweze kuwabariki kwa kutukubalia tuweze kusimama hapa, na nishukuru pia kanisa lote nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Daudi akasema ya kwamba nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Katika nyumba ya Bwana kuna furaha, katika nyumba ya Bwana kuna vingi, lakini kulingana na vile roho yako ilivyo tayari kwa ajili ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaniwia radhi kidogo kwa sababu ya lugha yangu ya Kiswahili tumeipoteza, tafadhali. Kwa sababu huko tunakutanana na lugha nyingi, tunakutanana na watu wengi kutoka kwenye, si unajua tena Tanzania ndio wanaongea Swahili faswaha, Swahili faswaha ni hapa Tanzania hapa. Lakini huko tunakutanana na wengine wenye kutoka Kongo wanaongea Swahili ambayo wenye kutoka Burundi, wenye kutoka Somalia, wenye kutoka Kenya. Kwa hiyo tunajaribu jaribu tuweze kuviungaunga vyote viswahili hivyo ili viweze kuwa angalau viweze kusikilika kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Siku ya leo hacha tuzungumze kwa ajili ya neno moja. Mimi ninaposimama kwa kuhubiri, mara nyingi huwa napendelea tuweze kuchangia badala ya kuhubiri. Natamani sana tuweze kuchangia. Njia moja ya kuchangia ni labda hata kuuliza maswali kwa wapendwa waliopo hapa, hili neno nalifikiriaje, hili neno nalisikiaje? Na hivyo hivyo hata wapendwa, ukiwa na swali moja unajisikia uulize, uwe huru kabisa, uliza, simamisha mkono tu, na ikiwezekana tutakupa muda ili uweze kuuliza. Ndio jinsi huwa natamani kuweza kuchangia neno la Mungu. Leo tuzungumze kwa ajili ya neno fursa. Katika lugha za Kiingereza na Kifaransa wanasema opportunity, au mkifaransa wanasema opportunité. Fursa ni nini? Ndugu yangu, wewe unaelewa fursa ni nini? Unaposikia neno fursa linamaanisha nini? Una kitu kadogo ambao unaweza ukachangie na wewe ili tujue fursa. Unaposikia hili neno fursa, unalielewaje? Ni nini? Fursa ni nini? Una chochote? Hauna. Kuna mmoja ambaye anaweza kutusaidia. Fursa. Unaposikia hili neno linafahamika vizuri na sio geni kabisa, ni neno katika Kiswahili hivyo ni fursa, katika Kiingereza opportunity, katika Kifaransa opportunité. Fursa ni nini?
Nasema ni nafasi, fursa ni nafasi.
Baba mchungaji amesema fursa ni nafasi. Kuwa hapa ni fursa? Hii si ni nafasi? Hii ni nafasi eh? Sasa hivi ni fursa. Hii sehemu ni fursa. Kama tunaenda kwa jibu la baba mchungaji, tunafikiriaje? Hii sehemu ni fursa. Waswahili waliopo hapa naona wote watu wanakaa hakimya. Baba, utusaidie, unakubaliana na mchungaji?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakubaliana naye mchungaji ni kwamba fursa ni nafasi aipatayo mtu kwa lengo la kuweza kuitumia. Lakini tukisema nafasi kwa upande mwingine ni sehemu. Lakini mchungaji yuko sahihi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu nimeupata nilipokuwa njiani natoka huko tunakokaa. Nilikuwa naangalia filamu kwenye ndege, nikaangalia filamu ya mtu mmoja hivi ambaye alipata umaarufu sana kwa sababu alipata fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wengi ambao walipata ile ile fursa moja, lakini si wote waliopata umaarufu kama huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fursa ni kama vile ni bahati. Katika lugha za kiulimwengu tuseme, tuite fursa ni bahati ambayo mtu anaipata ili aweze kufanya jambo fulani. Haleluya. Fursa ni bahati ambayo mtu anaipata au anaipewa au anaipokea ili aweze kufanya jambo fulani, au aweze kufikia sehemu fulani, au aweze kuitumikisha, aitumie hiyo fursa ili aweze kufikia kwa kiwango fulani. Ndio fursa. Katika lugha ya Kikristo au kwa wale wanaoamini, fursa ni neema ambayo mtu anaipata ili aweze kufikia kwa sehemu fulani, aweze kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umepata labda neema ya kuwa na karama fulani, ni fursa. Lakini hiyo karama ambayo umeipata, hiyo neema ambayo umeipata, mara nyingine tunaishika kwenye mkono na tusiweze kufikia pale ambapo Mungu amekusudia ili uweze kupafikia akikupatia neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo fursa ni neema ambayo tunaipata. Biblia ikasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Ni wakati ambapo Yohana amekuwa kwenye matatizo. Wanawafunga wote wanaotangaza jina la Yesu Kristo. Wakamshika Yohana. Walipomshika Yohana, wakamchukua kwenye kisanga cha Patmos ili awe isolated, awe isolation ni tuseme ni nini? Awe ametengwa. Asante sana mtumishi. Atengwe, awe mbali na watu. Lakini huko katika hali ya kutengwa akapata fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawe katika hali ya mateso, ya shida, ya kuona mimi sasa Mungu amenisahau au amenifanya nini. Tukiwa bado tunasimama katika njia za Mungu, ile ambayo walimwengu wanaweza kuona wamekutenga, wewe imekuwa ni fursa. Umepata fursa. Yohana alipokuwa kwenye kisanga cha Patmos, wamemtenga na watu, lakini Mungu anayemtumikia, Mungu anayemjua, Mungu anayemuona, akamjia na maono, akampatia ufunuo. Ndio kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana.
Unaweza kuwa kwenye miiba, unaweza kuwa kwenye shida, unasema mimi sijue Mungu ananijua ama hanijue, lakini labda Mungu shida yako anaigeuza iweze kuwa fursa. Anageuza tatizo yako iweze kuwa fursa ya kusikia yeye Mungu anasema nini na wewe. Kwenye kisanga cha Patmos, Mungu akamjia Yohana, akaanza kumpatia huduma, akamwambia tazama haya uyaandike kwa makanisa 7 yaliyoko Asia, ajulishe lile ambalo analolitaka Mungu. Na kwa kanisa hili la Philadelphia akakuwa na ujumbe maalum ambao ndio ujumbe nimekujia nao siku ya leo. Akasema ya kwamba yeye aliye na ufunguo, maisha yako, maisha yangu, kuna mmoja aliye na ufunguo. Mara nyingine utasikia Mkristo, mtu wa Mungu, samahani, labda umeshasema hivi, lakini hacha nikuambie neno moja. Sema mie maisha yangu hayaendi vizuri kwa sababu shangazi alikamata akafunga funga na kwenye haukukua, kwenye wewe ulikuwa, shangazi iko mbali huko, sijui yuko Kigoma, yuko wapi, akafunga funga majani huko, akafunga funga majani, na mimi nimefungwa huko. Mtumishi wa Mungu. Sema mimi ndio mtu sijui tunasema mikosi, sijui kama ndio hivyo hivyo mikosi. Sema mimi ndio wa mikosi kabisa. Niliona siku ile nilipoenda kumwangalia mjomba, aliniangalia na macho kabisa hivi, macho yenyewe ameniangalia nayo, naona ndio inanifunga. Tafadhali, New Year tafadhali. Mimi huwa nazungumza hata mke wangu namwambia ya kwamba mimi hata hakuna, iwe mchawi, iwe nani, iwe mwenye madawa yake, hakuna awezaye kunifanya lolote, labda Mungu awe ameruhusu. Mungu asiporuhusu katika maisha, kwa sababu ameruhusu hivyo. Mungu tunatukumbuka wakati wa Ayubu. Ayubu Mungu aliruhusu na akaingia kwenye mateso. Hiyo ni kweli, inawezekana. Lakini katika kuamini kwangu mimi najua hivyo, labda Mungu awe ameruhusu, lakini kama Mungu hajaruhusu, iwe mchawi, iwe maradhi, iwe nini, hakuna awezaye kunifanya kitu chochote. Yohana akaandikia kanisa la Philadelphia ya kwamba aliye na ufunguo amefungua mlango. Aliye na ufunguo, aliye na uwezo, yeye amefungua mlango ambao siku ya leo mlango uko wazi, open, fursa ulio nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba aliye na uwezo, aliye na ufunguo amefungua. Tazama, amefungua mlango mbele yako, na ule mlango yeye aliyoufungua hakuna awezaye kuufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule ambao yeye ameufunga hakuna awezaye kufungua. Kwa nini ujisumbua kwamba mie ni shangazi ndio amenifanya hivi, mimi ni baba ndio amenifanya hivi, ni bibi ndio amenifanya, ndio amenifunga tumbo? Hana uwezo ukiwa ndani ya Kristo. Hana mamlaka ukiwa ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo, Paulo akasema kwamba si mimi niishie, bali Kristo anaishi ndani yangu. Na huyo Kristo ndio amesema ya kwamba yeye ana ufunguo. Mlango alioufungua yeye hakuna wezaye kuufunga, na mlango alioufunga hakuna wezaye kuufungua. Shangazi ni nani? Mjomba ni nani? Ikiwa mlango umefunguliwa na Kristo aliye na uwezo anaishi ndani yangu, yeye awe na uwezo wa kufanya kitu chochote. Tuko pamoja? Kanisa la Mungu, kanisa la leo, Biblia inasema ya kwamba mlango umefunguliwa mbele zako. Hata katika haya Yohana Katika Ufunuo hakusema ule mlango umefunguliwa ili uweze kufanya nini. Hakuleta maelezo zaidi. Alilolisema tu ni mlango umefunguliwa. Opportunity, fursa iko mbele yako. Kama ni watu ambao walikuwa ndani ili waweze kutoka nje, kama ni watu ambao walikuwa nje ili waweze kuingia ndani, haijasema hivyo. Lakini wewe ambaye Kristo anaishi ndani yako, ujue ya kwamba mlango umefunguliwa, fursa ipo, lakini linalobaki sasa ni hatua gani unayoifanya katika uzima wako. Kwa mlango ambao umefunguliwa, je, ni mlango ya kwamba umefungwa ndani, uko ndani umefungwa, lakini hata sasa ufunguliwe uweze kutoka nje, au ikiwa uko nje na uko nje shetani anakimbilia ndani ya nyumba ambayo mlango umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache maisha yako kwa ibilisi. Usiache maisha yako usumbuliwe sumbuliwe, wawe wachawi wakusumbue sumbue. Tulipokuwa kwenye basi jana, nafikiri jana, nakuta kibao kimoja ambacho kinaandikiwa uje kwenye maombi ya kuvunja, sijui ya kuvunja nini, ya kuvunja mikosi yote ambao wamekulundikia ili uweze kuwa huru. Unajua, mara nyingine tunaposoma vibao, unapoona filamu, mawazo yanaendelea kuwaza. Ni maombi ya kuweza ili yote viweze kuvunjwa. Ni sawa, sio vibaya. Lakini Yesu kila alipokuwa anaombea watu alizoea kuambia ya kwamba imani yako imekuponya. Ina maana kwamba kama wewe mwenyewe una imani ya kwamba mimi hiyo wamenilundikizia vitu ndani ya uzima wangu, au unawaza kwamba ni mimi, si mimi ninayeishi bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu, nafikiri utakuwa na jibu nzuri kwa haya maombi ya kuja vile vyote vilivyofungwa fungwa viweze kukatika katika. Ninalo imani ya kwamba ikiwa Kristo yuko ndani yako haufungwi. Wewe ni mtu huru. Haleluya. Kwa sababu yeye amekuja kuchukua maumivu yetu yote. Amechukua mizigo yetu yote. Akasema, njoni kwangu nyinyi wote mnaosumbuliwa na njoni kwangu nitawapumzisha. Si vibaya, sijakataza mtu kwenda kwenye maombi ya kuweza ili yote mamikosi yenyewe amesema sema iweze kutolewa, lakini imani yako iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikasema ya kwamba tazama, nimefungua milango, na mlango nilioufungua hakuna awezaye kuufunga. Ikiwa utapokea neno hili, ikiwa utalichukua katika uzima wako, nafikiri litakusaidia kwa mwaka huu, mwaka wa 2024, 2024. Ni mwaka ambao Mungu amekupatia, ametia wazi, amekupatia opportunity, amekupatia fursa ili uweze either kutoka nje au kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa uko ndani ya prison, ikiwa uko katika jela, umefungwa, mlango umefunguliwa kama vile ulivyofunguliwa kwa wakina Paulo na Sila. Biblia ikasema ya kwamba walikuwa wamefungwa gerezani, lakini walipomuomba Mungu, walipomsifu Mungu, milango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezekano wa huo mlango uwe ndio mlango ambao umefunguka kwako, ndio fursa ambayo umeipata ya kwamba bado unafungwa uko gerezani kwa shetani. Yesu amefungua mlango kwa ajili yako ili uweze kutoka katika gereza la shetani, ili uweze kutoka Kifungo cha ibilisi na uweze kumtumikia Mungu. Haleluya! Mlango aliofungua hakuna awezaye kuufunga. Fursa ipo. Na tuende katika jambo la ku-identify, kutambua fursa ulionayo, fursa niliyonayo. Kwa sababu mara nyingine mlango unaweza ukafunguliwe, na kama tulivyosoma hapa hajaeleza ni mlango gani ambao umefunguliwa. Ni kwako wewe kupata ufunuo, ni kwako wewe kutambua ni mlango gani, ni fursa gani ulionayo. Si tunachangia. Haleluya. Kama tulivyo hapa, kila mmoja fikiria kwa maisha yako. Mimi hivi nina fursa gani? Ni nini ambayo unaona katika Ukristo wako ni kama vile fursa? Je, una fursa kweli? Mama yangu, una fursa ama hauna? Unapofika hivi usinitazame kwanza mimi, usione kwa kunaweza nitazama, hamna shida, lakini nenda kwanza ndani. Hivi mimi nina fursa gani? Kwa sababu tuko katika ile stage ya kutambua ni fursa gani uliyo nayo. Kwa sababu wanasema fursa ni neema ambayo mtu ameipewa ili aweze kufanya kitu fulani. Hiyo neema mara nyingine hatuijui. Tunaweza tukawe neema ipo, neema ipo, neema ipo, lakini neema ya kufanya kitu gani? Au hiyo neema unataka ufanye kitu gani? Mara nyingine tunakosa kutambua. Acha nikwambie neema moja ambayo sisi wote tuko nayo, na wabaya na wazuri wana neema. Neema moja, wote wanaishi wana neema kwa sababu ni wazima. Haleluya! Wana neema ya uzima. Ni fursa. Unapolala jioni na kuamka asubuhi, mara nyingine jiulize, kwa sababu gani mimi Mungu ameniamsha na wengi wamekufa? Wengi hawawezi kusimama kwenye vitanda. Wengi hawawezi hata kufanya kitu chochote. Wengine ni wa mabubu, hata kusema bado ni fursa, lakini ya kufanya nini? Ndio hapo mara nyingine tunapotea, tunakuwa kama vile fursa ipo lakini hatujui ni ya kufanya nini, hatufahamu lile la kufanya katika ile fursa. Mimi nimekuambia siku ya leo, unapoamka ni fursa, lakini unajua kuitumikisha namna gani? Biblia ikasema ya kwamba na kila mwenye nafsi amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi, sorry. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 150, ya kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, wewe uliye ndani ya Kristo ndio tofauti na wale walio katika ulimwengu huu. Wanapoamka wanajisifu, mara nyingine wanasema, mimi ni elimu yangu ambayo imeniamsha mimi. Mimi niko doctorate ndio maana nimeamka. Lakini wewe unajua ya kwamba ikiwa ninalala na ninaamka ni neema kutoka kwa Mungu, na katika neema hiyo acha niweze kumsifu Mungu. Wengi kati yetu tunapolala na kuamka, ulilala hata kuomba umesahau, na kuamka umesahau, haukumbuki hata kumshukuru Mungu ulioipewa, lakini haujaitambua. Haujaitambua. Haujaijua. Siku ya leo ninakusihi mpendwa uliye hapa, tambua lini la kufanya katika mlango ambao umefunguliwa. Mungu ameufungua ili uweze kufanya nini, ili niweze kufanya nini. Moja, ikiwa umeamka asubuhi, ikiwa umelala na kuamka, ni neema, si nguvu za mwanadamu, ni neema ya Mungu pekee yake ambayo amekuruhusu uweze kuamka. Na katika hiyo neema ambayo Mungu amekupatia, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Unapoamka msifu Bwana. Kwa hiyo opportunity, kwa hiyo Kwa hiyo fursa ambayo amekupatia, unapolala msifu Bwana kwamba Bwana, nimepita katika haya, nimepita katika hili. Kwa mara ya kwanza kabisa juzi ilikuwa sijui siku ya ngapi, siku ya Ijumaa nafikiri. Ijumaa. Kwa mara ya kwanza kabisa nimetembeza gari hapa Afrika. Nimekuja safari nyingi, hii ni safari ya 4. Niko nakuja kila wakati hapa Afrika. Nikuja safari ya kwanza ilikuwa 2011, safari ya pili ilikuwa 2014, 17, na hii 24 na tatu ikaingia hadi 24. Kila napokuja sitembezi gari kwa sababu naona utembezi wa hapa kwa kweli ni lazima uwe makini kabisa, sababu sheria, sisi kule tunaishi kwa sheria kali sana ambazo ndio tumezoea hivyo. Unapoenda barabarani uheshimie, ukuwe ma traffic light unasimama unaheshimia. Kama ni wewe unakona hivi umpatie kwanza yule ambaye anakuja hivi, hivyo vyote hivyo. Na kweli nime huko natembeza hivi karibia, nimeshatembeza almost Australia mzima. Kuna sehemu ambayo nimetembeza kwenye kilomita 2700 na kidogo hivi peke yangu, natoka na gari sehemu naenda na gari sehemu. Zaidi ya hizo zote nimekwisha kutembeza. Natembeza hata sijui ndio hizi zingine za nyuma mnahitaji trailers, sijui huku mnahitaji nini kwa Kiswahili kibora, na ambayo kuna gari, kuna lori na inaongeza na vingine huku nyuma. Trailers nini? Ni trailer? Ni trailer nimetembeza, lakini kwa safari ya kwanza juu siku ya Ijumaa ndio nimetembeza gari. Nishinda niko natembeza gari kucha mzima Dodoma, natembeza, naingia kwenye city, naenda huko, naenda huko, naenda huko. Lakini katika yote naangalia mara nyingine, huyu mimi si ndio nilikuwa kama vile nina sheria ndio, lakini yeye anapita. Lakini hata kama hivyo sijafanya ajali, nikamshukuru Mungu. Haleluya, kwa ile neema ambayo ameweza kunipatia ya mimi nitoke salama na nirudi salama. Tumeshinda kucha mzima. Kwa hiyo kuna muhimu kwa kila neema tunayoipata kwa Mungu, tujue kumshukuru Mungu wetu. Tujue kumshukuru Mungu ambaye ametupatia neema hiyo. Kwa hiyo katika kanisa, hata katika kanisa tuna neema ambazo tumezipata. Katika kitabu, hata tusome kidogo katika kitabu hiki cha Petro wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa 10. Mmoja aliyefika labda anaweza kutusaidia kwa kusoma. Petro wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa 10.
Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10, Biblia inasema, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Amen.
Amen. Mchungaji amesema neno moja asubuhi ambayo limenibariki sana. Katika huduma, katika kazi ya Mungu, ninaloliamini kila mmoja kwa uchache amepata hata karama moja. Na sisi tumesema ya kwamba fursa ni kile kitu ambacho umekipewa ili uweze kufanya kitu fulani. Katika version zingine katika Kiswahili anasema lile ambalo karama ulioipewa kwa bure. Na kweli karama zote katika Kristo ni za bure. Mungu ametupatia, lakini katika hiyo ambayo amekupatia ndio kama ule mlango ambao umefunguliwa. Ni action gani, ni tendo gani litakalofuatiwa kwa ule mlango ambao umefunguliwa? Biblia ikasema ya kwamba lile ambalo umelipata, ile fursa ambayo imeipata, iwe ya uimbaji, iwe ya kuhubiri, iwe ya kuhudumia katika kanisa hili, ni lazima uweze kuitumikisha kwa kuhudumiana. Haleluya! Uliloipata ni fursa, na hiyo fursa ni lazima uweze kuitumikisha. Wengi wanapata fursa za kutumika kazi katika kanisa la Bwana, lakini wanaikaa watu wasiokuwa na ajira. Wa Kiingereza wanasema the jobless.
Watu wasiokuwa na ajira. Na hivyo hata makanisa kwa kweli, je, una identify, je, unaweza kutambua karama ambayo Mungu amekupatia, na hiyo karama unaifunga na unaitia ndani. Anatamani Mungu wetu anayetupatia karama hizo tuweze kuhudumiana, tuweze kutumikisha karama hizo kwa ajili ya kuhudumiana. Karama uliyoipewa ni fursa ili uweze kuifanya kazi ya Mungu. Umetambua fursa ulionayo kwa hapa sasa hivi jinsi tunavyozungumza? Jaribu kufikiria ni fursa gani ulionayo. Hiyo fursa uje unaitumikisha kwa ajili ya kuhudumiana au imekuwa kama vile ni yako wewe peke yako? Hata tumalize neno letu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ya 3 na mstari wa 3 hadi 14. Tutasoma vya kutosha kidogo, nitafupisha labda kwa ajili ya muda wetu. Wafalme wa Pili sura yake ya 3, tuanzie mstari wake wa 3. Biblia inasema hivi. Nasema Wafalme wa Pili, sijui kama ndio hivyo. Mimi naona inanipeleka, sina internet sasa inanipeleka sehemu nyingine. Nafikiri soma
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 14, Biblia inasema, pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati.
hiyo hiyo.
Endelee.
Endelea kwanza, lakini nafikiri sio hiyo.
Mstari wa 3. Pamoja na haya,
Jaribu kwanza Wafalme wa Kwanza labda.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 14, Biblia inasema, Suleiman naye akampenda Bwana.
Hiyo hiyo.
Nisome hapo.
Soma hiyo.
Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Na umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako, na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani ayawezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili.
Hallelujah.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote.
Amen. Asante sana. Tunaweza kusimamia hapo. Hizi ni habari za Sulemani mfalme wa Israeli, ambaye alikuwa mfalme wa tatu wa Israeli. Nakumbuka ya kwamba mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa kwa jina gani? Mfalme wa kwanza. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Na baada ya Sauli kukawa mfalme wa pili, nani huyo jina lake? Daudi. Na mfalme wa tatu akawa Sulemani. Sulemani kukafika kipindi ambacho katika ndoto akaona amepewa fursa ya kwamba aombe chochote kila atakachotaka kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe tumesema mlango umefunguliwa wa kufanya kitu gani? Wewe unajua zaidi kwa kile ambacho kinakubidi uweze kufanya. Kabla tujaenda katika habari za Sulemani, kuna sehemu fulani ambao kulikuwepo na mtu na mke wake. Wameoana yapata miaka 10 hawajapata mtoto. Wakaishi maisha ya ufukara, ya umaskini mkubwa sana. Lakini sijue kama serikali, sijue kama mtu gani, kama ni nature, mazingira, tuseme labda tuite mazingira, ikawa imemhurumia mtu huyo kulingana na shida au maisha aliyokuwa anayaishi. Wakamwambia huyo mtu ya kwamba sasa tunataka hali yako iweze kubadilika, hali unayoiishi labda ya umaskini, labda ya shida, labda ya tabu, iweze kubadilika, ila tunakuomba uombe vitu vitatu pekee, na kila kitu utakachokiomba utapewa. Jamaa kwa ajili ya njaa sana, kwa ajili sijui nini, pasipo kufikiria, pasipo nini, akasema cha kwanza naomba pleti 12 za wali na kuku. Na kweli zote zikaja. Mke wake akapata huzuni. Sasa wewe ni mume wa namna gani wewe? Mbona unasema wakupatie chakula hivi badala ya kuomba vitu vizuri? Wewe kichwa chako kingekuwa hata kama vile kichwa cha ng'ombe. Hapo hapo Bwana anakuwa ni kichwa cha ng'ombe ndio kinageuka sasa kwenye kichwa chake. Mke alipoona vile kichwa cha mume wake kinakuwa kama vile cha ng'ombe, akasikitika sana, akasema, mimi sijui nimefanya namna gani, tafadhali mumrudishie kile kichwa chake cha tangia zamani. Kichwa kikarudia kile cha zamani, vitu vitatu vikaisha. Mungu aturumie sana. Mara nyingine tunapata hiyo fursa, lakini tunakosa namna, tunakosa hekima, tunakosa akili, tunakosa namna ya kuweza kutumikisha hiyo fursa ambayo tumeipata. Mungu aturumie sana. Na ndio maana nimeanzia katika ile kuidentify, kuweza kutambua ikiwa Mungu amenipa hili, je, anataka nifanye nini na hili ambalo amenipatia? Ikiwa Mungu amefungua mlango, ni mlango gani ambao Mungu ameweza kunifungulia? Vitu vitatu vikawa vimeruka. Tukienda katika Biblia, Mungu akamwambia Sulemani, omba kile utakacho nami nitakupa. Sulemani akasema ya kwamba Baba mwenye unyenyekevu. Sulemani alikuwa mnyenyekevu. Roho ya Sulemani katika ule mstari wake wa tatu nasema kwamba Sulemani akaonyesha upendo wake kwa Bwana kwa kuenenda sawasawa na amri za Daudi baba yake, ila yeye alitoa dhabihu na kufukiza uvumba huko mahali pa juu. Sulemani, kuna kitu kimoja, hii inazungumza na Wakristo.
Kuna kitu kimoja kilichokuwa ndani ya Sulemani, alimpenda Mungu. Katika kumpenda Mungu, Mungu anakufungulia milango. Mungu anapofungua mlango, anafungua mlango kwa wale wanaompenda, wale wanaomcha Mungu, wale wanaotembea katika unyenyekevu wa Mungu. Haleluya. Mungu anapompatia mtu karama, anampatia yule anayempenda, yule anayemcha Mungu, yule Mungu anafurahiwa naye. Tunapoishi ndiyo mara nyingine tunategemea tuweze kupata ma opportunity, tuweze kupata fursa katika Bwana, lakini sisi mara nyingine ni mbali na Bwana. Mungu anapendezwa na wanyenyekevu. Tukiwa kanisani, lakini sisi ni wenye kiburi, na si kiburi moja labda 2, 3, 4, 5 hivi. Ikiwa kiburi 1 2 3 4 5 inaitwaje? Kiburi. Ni hivyo hivyo, kiburi tu, sio viburi, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamee nitumie hivi viburi. Labda kuna hata watu ambao wana viburi 4, 5, 6, 7 katika uzima wao, na wanategemea aseme kweli nitapata fursa mbele za Mungu. Mungu anataka wanyenyekevu wa roho. Mungu anawatamani wale walio wanyenyekevu, walio wanyenyekevu katika uzima wao. Kuna watu ambao labda hata kanisani mara nyingine tunawaona, usimwambie kitu. Unapomwambia kitu yeye na ile kiburi ya kwanza inapanda, aseme wewe unataka kuniambia nini? Kama ana masomo kidogo hivi, kiburi cha pili kinaingia, vinakuwa kama vile jinsi mtakavyosema, inakuwa hiyo nyingine inaingia. Utaniambia nini? Wewe haujasoma, mimi ni msomaji, mimi ni hivi na hivi. Suleiman akampenda Mungu, na Mungu naye akapendezwa na Suleiman, akamwambia omba kile utakacho nami nitakupa. Kama mngekuwa kama huyu jamaa ambaye ameomba pleti 12 za nyama na za wali na nyama ya kuku, yeye naye angeomba hivyo. Lakini akasema, ikiwa wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Bwana wa baba yangu Daudi, ikiwa umependezwa nami kwa ajili ya watu hao ambao umenipatia niweze kuwaongoza, ninakuomba uweze kunipa hekima. Haleluya! Akaomba kile ambacho kinastahili, kile ambacho kinamfaa. Katika Kiingereza kuna vitu viwili, kuna want na need. Kuna want, kitu chenye unataka, lakini kile kenye unataka, na kuna kitu ambacho unahitaji. Ndio hivyo ndio need. Kile ambacho unahitaji, na kuna kitu ambacho kile unatamani au unataka tu, labda sio hitaji. Huyu jamaa alikuwa na njaa, alitaka kula, lakini je, ndio ilikuwa hitaji ambayo alikuwa nayo, ambaye ameomba pleti 12. Alikuwa na njaa, labda tumwelewe hivyo. Alikuwa na tamani aweze kula, alitamani kula, lakini kwa wakati ambao umeambiliwa uweze kuomba vitu vitatu, sifikiri kama hiyo ilikuwa ni hitaji. Alikuwa na mahitaji ambayo labda angeyaomba kwa wakati huo maisha yake yangebadilika, lakini bahati mbaya maisha yao yalibaki hivyo hivyo. Suleiman alipopata fursa akasema ya kwamba unipatie hekima. Na kwa sababu Mungu wetu tunayemlilia, tunayemfahamu, tunayemwabudu, yeye anatupa zaidi ya yale tunayomuomba. Akamwambia ya kwamba nilizani utaomba ya kwamba niue adui zako zote, nikupatie utajiri mwingi, nikupatie hili, lakini umeomba hekima, needs. Umeomba kitu kilicho muhimu na nitakupatia hicho, na zaidi ya hicho nitakuongezea vingine. Haleluya! Katika fursa hacha tuitumikishe kama inavyostahili, na katika kuitumikisha kama inavyostahili, Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu anayetupenda, ambaye anakuwazia mema, ambaye unamtumikia siku zote, ana uwezo wa kukuongezea hata zaidi ya lile ambalo wewe umeomba, kwa sababu anaona moyo wako na anaona moyo wangu. Katika fursa mwanzo huku tutengeneze maisha yetu na Mungu wetu tunayemwabudu. Biblia ikasema ya kwamba na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Ikiwa tunakuja hapa kanisani kumwabudu Mungu, kumwimbia Mungu, hata tumwimbie katika roho na kweli. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 24, Biblia ikasema ya kwamba Baba anawatafuta wanaomwabudu, anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Wewe uliye hapa, ni furaha na vizuri, hata na mimi huwa nacheza sana kanisani, lakini je, ninapomwabudu Mungu anaona nini? Anapendezwa nami katika yale ninayoyafanya? Au je, mimi niko hapa na yeye labda na mimi yeye yuko hapa, lakini labda mawazo yangu, akili zangu na roho yangu iko sehemu nyingine. Bwana anapendezwa, akapendezwa na Sulemani. Na alipopendezwa na Sulemani akampatia opportunity, akampatia fursa. Na katika fursa ile ambayo Sulemani aliipata akaitumikisha kama vile inavyostahili. Na kwa sababu ameitumikisha kama vile inavyostahili, Mungu akamwongezea na vingine. Haleluya! Haleluya! Je, Mungu anapendezwa nawe? Je, anapendezwa nami? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Kwa yeyote yule, labda kwa mara ya kwanza kabisa haujatoa maisha yako kwa Kristo, fursa. Haleluya! Fursa imekuja, fursa iko hapa siku ya leo. Biblia ikasema unaposikia neno la Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sisi wote tukiwa tunaangalia hivi, natamani kila mmoja azungumze na nafsi yake. Je, mimi ninaishi namna gani? Na ikiwa uko hapa haujapokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fursa ndio hii. Mlango umefunguliwa. Mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Akasema ya kwamba nina uwezo, ninapofungua hakuna awezaye kufunga. Lakini anapofungua kuna uwezekano kwa lile ambalo angetamani uweze kufanya, utoke nje kama umefungwa ndani, hauna wewe unaweza kukaa hivi. Wakati wa Yohana na Petro walipoenda hekaluni, katika kitabu cha Matendo, walimkuta kiwete ambaye yuko pale. Na huyo kiwete akapata fursa ya hao watu wa Mungu wamekuja hekaluni. Walipofika hapo, yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa anaketi pale mlangoni anaomba homba watu wamsaidie. Lakini siku hiyo Petro alipokuja, Yohana alipokuja nao kwenda kwenye saa ya maombi kwenye hekalu, Biblia inasema ya kwamba yule kiwete alipowaona, sijui kama walikuwa wamevaa nguo gani, akaona hapa kwa kweli kuko opportunity hapa, kuko fursa ya mimi kupata chochote, kupata kilicho, kupata pesa kati kwa hawa watu hapo. Ninapowatazama si watu kawaida, wanafanana ni watu ambao wana chochote hao. Biblia inasema ya kwamba alipowaona wakamuomba pesa, yeye wao wakamjibu ya kwamba dhahabu na fedha, dhahabu na fedha hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Haleluya! Fursa huyu jamaa ameipata kwa ajili ya kukaa mlangoni, lakini yeye akaomba pesa. Wao wakaona hizi pesa atakazompatia labda zitamsaidia leo peke yake, zitamsaidia kesho peke yake, na zaidi ya hivyo Hawakukuwa nazo. Ndivyo jinsi Biblia inavyosema ya kwamba pesa na dhahabu na fedha hatuna, lakini kile tulicho nacho, uliye hapa siku ya leo una nini? Akapata fursa. Yule jamaa wakamwambia aseme, kile tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Tuko na jina moja ambayo tuko nayo, ambayo tunaiishi, ambayo ndio tunayoibeba, jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wakamshika kwenye mkono, kwamba katika jina la Yesu simama na utembee. Naye akafanya nguvu kwa kusimama. Opportunity inaweza ikawe pale, fursa inaweza ikawe pale. Kama ile siku wangemwambia simama, wanamshika kwenye mkono, na yeye anasema hapana, sio hicho ndio natafuta mimi, sitafute kutembea, niko natafuta pesa peke yake ndio niko natafuta. Labda huyo mtu angekufa mpaka iko kilema. Lakini naye akajisimamisha, akajitia nguvu kwa vile walivyomshika, naye akaanza kusimama. Na wewe fursa ipo, lakini unafanya hatua gani kwa hiyo fursa ambayo inakuja mbele zako? Wakamshika mkono naye akasimama. Watu walistaajabu, ni huyu ambaye tunamfahamu. Siku ya leo, fursa hii, mwanzo wa fursa yote ni lile jina lililokuu juu ya majina yote. Jina lililo na nguvu ni jina la Kristo, ambalo tulitumikie, ambalo tulifuate, ambayo tufanye mapenzi ya Mungu kama vile Sulemani alivyokuwa anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Mara tena nirudilie, ikiwa uko hapa haujapokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, fursa ipo. Simamisha mkono wako tuweze kuomba pamoja. Tunaweza kuinamisha vichwa vyetu. Namna gani unavyoishi? Je, umekwisha kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Fursa hii imekuja kwako siku ya leo. Mpendwa, kwa Kristo ndiko kuliko na uhakika. Kwa Kristo ndiyo kimbilio. Ikiwa mara tena kwa safari ya tatu na kuuliza, nazungumza na nafsi yako, je, umekwisha kumpa Kristo maisha yako ili aweze kuwa Bwana na Mwokozi wako? Kama haujafanya hivyo, inua mkono wako tuweze kuomba pamoja. Asante. Swali la pili. Je, unatambua fursa uliyo nayo katika maisha yako? Unaishi namna gani? Sulemani aliambiliwa omba chochote unachotaka, kwa sababu alikuwa anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Labda umekwisha kuokoka, labda umekwisha kumpa Mungu maisha yako, lakini katika safari umekosea, ukaacha tena unakuwa kanisani unakuja tu, lakini huku wewe si mtu ambaye unafuata njia za Kristo. Nyumbani kuna mzee mmoja ambaye alienda akachukua mbuzi yake, akawa na mbuzi yake, akaenda kuifunga kwenye majani. Mbuzi ikawa hapo kwenye majani. Wezi wakaja. Unajua tena mara nyingine watu huwa wanakuja, mtu anafunga majani. Yule mzee alizoea kwenda anatazama mbuzi yake, anaona kichwa cha mbuzi kiko pale, anasema mbuzi yangu iko. Lakini wezi wakaja wanatembea chini chini kwa majani. Walipofika kwenye yule mbuzi wakamkata kichwa, wakachukua mti wakatia ule kichwa cha mbuzi kwenye ule mti, wakaishimika chini, wakaondoka na mbuzi.
Mwenye mbuzi alipokuwa anaangalia hivi, anaona kile kichwa cha mbuzi, anasema mbuzi wangu yuko yule, mbuzi yuko pale niliyemfunga kwenye majani. Kila wakati anapotazama hivi, anaona ile kichwa cha mbuzi, anasema mbuzi yuko pale. Lakini jioni ilipofika wakati wa kwenda kumtoa mbuzi, akaenda kutana, kumbe mbuzi alikuwa ameondoka, kilichobaki pale ni kichwa peke yake. Mara nyingine hata katika kanisa tunakuwa hivyo. Tunapotazama fulani yuko pale, fulani yuko pale, kumbe fulani hayupo. Tazama, tayari wamekwisha kumbeba. Fursa ndio hii ya kwamba tuweze kumrudilia Mungu. Kama uko hapa, simamisha mkono wako. Labda kuna jambo fulani ambalo unaliona hauendi vizuri na Mungu wako. Fursa hii hapa siku ya leo. Uweze kuinua mkono wako, tuweze kusaidiana kwa maombi, uweze kutengeneza, uweze kumrudilia Baba. Kama vile yule mtoto mpotevu alimrudilia baba. Alikuwa mtoto wa nyumbani, lakini kiasi fulani, kwa wakati fulani, kwa kipindi fulani, akasema mimi nitaenda nchi za mbali. Biblia inasema akaenda nchi za mbali, lakini alipokuwa huko akasema nitarudi kwa baba. Na wewe leo fursa ipo kwa ajili ya kumrudilia baba. Uamuzi ambao unaweza kuufanya, namna gani maisha yako yanavyoenda, namna gani unavyoishi. Je, unampendeza Mungu yule aliyekuokoa, yule ambaye anakuita akasema katika Biblia kwamba mimi nitakuwa baba yenu na nyinyi mtakuwa wanangu? Je, bado unaendelea kuwa katika ule usonship au daughtership, ule ubaba, umwana au umtoto kama vile unavyostahili? Labda umeupoteza. Inua mkono wako tuweze kuomba pamoja, tukiwa bado tunainamisha vichwa vyetu. Asante ndugu, asante, asante kwa hilo kutaka kujipatanisha na Baba. Ni amuzi iliyo nzuri. Katika opportunity, katika fursa, ni lazima uweze kuchukua decision, uweze kukamata amuzi iliyo la muhimu. Sulemani alichukua uamuzi muhimu ya kwamba mimi nataka unipe hekima kwa ajili ya kuongoza watu hawa. Asante. Naomba msimame tuweze kuomba hapo hapo mlipo, tuweze kusaidiana katika maombi. Wengine wote tukiwa tunafunga macho bado na tunainamisha vichwa vyetu. Hao walioinua mikono msimame hapo hapo mlipo ili tuweze kusaidiana katika maombi. Walioinua mikono simameni hapo hapo mlipo tuweze kusaidiana katika maombi. Walioinua mikono, labda mmeacha fursa hii iko hapa siku ya leo na mmeenda mbali na mapenzi ya Mungu kwa njia moja ama nyingine. Baba anakupenda. Mtoto mpotevu aliporudi kwa baba, Biblia inasema ya kwamba alisema ya kwamba baba yangu, nimekosa, sistahili kuwa mwana wako, lakini baba akamkumbatia. Siku ya leo, ikiwa kweli umekubali kumrudilia baba, ako tayari, amepanua mikono yake na anakukumbatia kwa upendo. Anasema, njoo mwanangu, ingia mara tena, leteni pete iliyo nzuri tuweze kumvika. Leo Kristo Bwana wetu, Mungu wetu, anatamani kukuvika pete mara tena ikiwa ulikuwa umekwenda mbali. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uishie, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu mwenye upendo. Tazama wana wako mfalme ambao walikuwa wamekwenda mbali na wewe Bwana, na wamerudi mara tena, wakasema nitarudi kwa Baba. Katika fursa hii wamesema sitabaki kama nilivyo mara tena, nitaanza mara tena mwendo mpya katika nyumba ya baba yangu. Mtoto mpotevu akasema ya kwamba nitarudi kwa baba. Nao wanasema wanakurudia wewe Bwana, mfalme wa wafalme, uliyewachagua, uliyewaita katika fursa hii, ili waweze kukutumikia, ili waweze kukaa nyumbani mwako, kama vile Daudi alivyosema ya kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ili niweze kutazama uzuri wa Bwana, ili niweze kuona uzuri wa Bwana jinsi ulivyo. Biblia ikaanza kusema hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Baba yangu, acha fadhili zako, Acha wema wako uweze kufuatana na watoto wako ambao wameamua kukurudilia mara tena. Wewe ndiwe Mungu. Wasamehe mfalme, waoshe mara tena, wafanye upya mfalme, wavute mara tena kwako mfalme, kama vile walivyoamua, wamekamata decision mfalme ya kukurudilia. Wewe uliye mwema, mfalme wa wafalme, Heavenly Father, we bless your name. You are the King of Kings, O Lord. Unatenda mambo makuu ambayo hatuwezi kuyahesabu, ambayo hatuwezi Baba, yapita fahamu zetu. Unafanya mambo yaliyo ya ajabu mfalme. Baba, wapokee mara tena ili waweze kukurudilia wewe Bwana. Asante Mungu wa kweli, kwa kuwa una uwezo, una mamlaka ya kutenda. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Mnaweza kukaa chini. Na kwa mwisho kabisa, ikiwa uko hapa na wewe hautambui, hauidentify mlango wako uliofunguliwa ni mlango upi au ufanye nini, acha tusaidiane katika maombi. Kristo alipoandikia kanisa hilo la Philadelphia, ambalo hili neno ni kwetu siku ya leo, akasema ya kwamba nimeufungua mlango. Lakini wewe mlango umefunguliwa na hautambui huu mlango umefunguliwa ili uweze kufanya nini. Mwenyewe unajua kulikoni mimi, kulikoni mtu yeyote yule. Kwako unasema nini ndani ya roho yako? Je, kweli mlango umefunguliwa na umefunguliwa kwa wewe uweze kufanya nini? Identify hii opportunity ni ya mimi niweze kufanya nini. Hii fursa ni kwa ajili niweze kufanya nini. Tuombe pamoja ili Mungu aweze kukufunulia, aweze kukupatia uongozi, aweze kukupatia kile ambacho unasikia ndani ya roho yako ya kwamba huu ndio mlango ambao umefunguliwa kwa ajili ya uzima wangu. Huu ndio mlango. Nimesema hata hivyo ndio jinsi Biblia inasema ya kwamba mlango, Yesu akasema ya kwamba nimefungua mlango kwa sababu mlango nilioufungua hakuna uwezaye kuufunga. Ikiwa wewe anayeona nguvu zako ni kidogo, ameona nguvu zangu ni kidogo. Bishop Askofu Simon alipokuwa huko ametuhubiria kwa ajili ya watu wale, watu wawili, ambaye mmoja alijivuna ya kwamba mimi ninatoa zaka, ninafanya hivi, ninafanya hivi, lakini ule mtoza ushuru akasema mimi sistahili kusimama, sistahili hata kupaza sauti yangu mbele zako. Na Mungu akapendezwa na huyo. Na wewe una nguvu kidogo, kubali. Na mimi ninakubali nina nguvu kidogo, kwa sababu kila siku ninajitahidi ili niweze kufika. Ninaendelea kusonga mbele, na wewe uweze kusonga mbele. Kama unakubali nguvu zako ni kidogo, labda unakubali hautambue opportunity hiyo fursa uliyonayo, inuka tuweze kuomba pamoja. Mungu aweze kukusaidia, akufunulie, utambue huu mlango umefunguliwa ili niweze kufanya nini. Inuka tuweze kuomba pamoja. Ukiendelea kutafakari ya kwamba ni hitaji gani ulionayo mbele za Mungu, ni kitu gani ambacho unakitamani mbele za Mungu ili uweze kufikia kwenye lile lengo ambalo ndio sababu Mungu ameufungua huo mlango. Simama, simama. Yeyote ambaye anajikuta mara nyingine iko katika confusion ya kumtumikia Mungu, hajui afanye nini, hajui aenende namna gani, hajui ni kipi kinachostahili, kinachompasa yeye aweze kufanya. Inuka tuweze kusaidiana katika maombi, kwa sababu ikiwa Mungu anatupa ujumbe wake anakuwa na sababu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye umetupa neno hili kwa ajili ya fursa. Sisi wote tunatamani mfalme tuweze kufikia kwenye level iliyo mzuri katika maisha yetu, katika mwendo wetu wa kiroho, katika maisha yetu ya kiroho. Tunatamani tuweze kufikia sehemu ambapo wewe Bwana unatamani tuweze kufikia. Kama vile ulivyomwambia mtumishi wako Suleiman ya kwamba omba chochote utakacho nami nitakupa. Leo umetuambia ya kwamba umefungua mlango kwa ajili ya kanisa hili, umefungua mlango kwa ajili ya kila mmoja aliye hapa.
Lakini wengi kati yetu Baba tulio wadhaifu hatutambua huu mlango ni mlango gani ambao umefunguliwa na sisi tuweze kufanya nini. Wana wako wamesimama mfalme, wakasema ya kwamba Baba, sijui ni mlango umefunguliwa wa mimi niweze kufanya nini. Baba yangu, leta ufunuo kwa kila mmoja. Leta ufunuo kwa kila mmoja. Leta ufunuo kwa kila mmoja aweze kujitambua, ajue position yake anayosimamia siku ya leo. Wewe ni Bwana uishie. You are the living Father. We believe unto you. You never change, oh God. In the name of Jesus, as we are here, we pray for your people, Lord, in the name of Jesus, so that the change can come for this opportunity to be another person. Hata yaliyo ya zamani yaweze kupita, mfalme, na waweze kuingia katika ngazi mpya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naona mmoja kati yetu anaishi maisha ya uoga kila siku. Japokuwa mlango umefunguliwa, lakini wewe unaishi maisha ya uoga kila siku. Kila siku haujiamini ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Baba, nataka uchange attitude yako. Uweze kuchange mtazamo wako. Uchange mtazamo wako. Kristo anataka uchange mtazamo wako. Ni yeye aliyekuita. Usiwe mtu wa wasiwasi, usiwe mtu wa uoga, usiwe mtu wa mashaka. Mashaka ni adui wa imani. Kuanzia siku ya leo, katika mlango huu ambao umefunguliwa, opportunity hii ambayo imekuja, fursa hii ambayo imekuja, inataka uweze kuingia kwenye hatua nyingine ya kuondoa mashaka. Mwenyewe unajua nafsi yako, unajua roho yako, ninakuzungumzia wewe uliyesimama unaishi maisha ya uoga, ya kutokujua unafanya nini. Lakini hacha kuanzia siku ya leo uweze kupata boldness, upate uhakika, confidence ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hata iwe shida, hata iwe raha, kila shida nitaigeuza kuwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Ondoa mashaka ndani yako. Kristo yuko kwa ajili yako. Ondoa mashaka, ondoa madauti ambayo yanaweza kuwa ndani yako. Mashaka. Unaishi maisha ya mashaka. Unaishi maisha ya uoga. Baba, katika jina la Yesu, ninakemea uoga ulio ndani ya dada, ndani ya kaka. Maisha ambayo ya kutokujua, anaishi hana uhakika, yuko ndani ya Baba, yuko ndani ya Kristo, yuko ndani ya Kristo. Biblia ikasema ya kwamba Kristo si mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Asante Yesu. Wengine mlango unafunguliwa, lakini kila wakati mlango unapofunguliwa unaufungua na unaenda katika direction tofauti na lengo ya ule mlango ambao umefunguliwa. Unaenda kinyume ya zile baraka ambazo ziko katika kufunguliwa kwa mlango. Tazamia msalaba. Chukua direction ya msalaba. Chukua mwelekeo wa msalaba. Ondoa mawazo ya giza ndani yako. Mara nyingine unajiona wewe si kitu. Mara nyingine unaona kama vile unadharauliwa. Mara nyingine unajiona kama vile wewe ni uko mbali. Wewe hauko mbali ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anakuita. Anasema ya kwamba elekeza mawazo yako. Ikiwa unachanganyikiwa, ikiwa unasikia haukumbuki, haujui ufanye nini, japokuwa mlango umefunguliwa, elekeza mawazo yako kwa msalaba. Yesu amesema kwenye msalaba yote yamekwisha. Katika yote tunayoyafanya, acha iweze kumpatia Mungu utukufu. Fursa hii ni kwa ajili ya kumpatia Mungu utukufu. Mlango huu uliofunguliwa Umefunguliwa kwa ajili ya kumpatia Mungu utukufu kwa lolote linalofaa, iwe kwa matendo, kwa maneno. Hacha Bwana aweze kujipatia utukufu. Sulemani alipoomba hekima hiyo akasema ya kwamba wewe Bwana umenipatia watu ili niweze kuwaongoza, ili niweze kuwaongoza watu hawa. Na nini mtoto mdogo, mimi ni yule ambaye sina nguvu, lakini naomba hekima yako. Na wewe katika maombi yako ni lipi unaloliomba, unalolitamani? Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Kristo, ninaliinua bendera yako katika kanisa hili, ili kila mmoja aweze kujua hii fursa ambayo ameipata katika wokovu, fursa ambayo ameipata katika kumtumikia Bwana, fursa ya karama ambayo amepewa na Mungu ili kuhudumia wengine. Kila mmoja aweze kuidentify, aweze kutambua fursa hiyo na aweze kutumika, aweze kuifanyia kazi, kwa sababu fursa ni neema ambayo tunaipata ili tuweze kufanya jambo fulani, tuweze kufikia kwenye lengo fulani. Kwenye kanisa hili ya Mfalme tunatangaza kufunguka kwa mlango wa baraka zako Mfalme. Tunatangaza kufunguliwa kwa mlango ambao hakuna awezaye kuufunga. Mwaka huu Mfalme Baba, tunautangaza uwe mwaka ambao kila mmoja atatangaza, kila mmoja atakiri ya kwamba kweli nimeuona mkono wa Bwana, kweli nimepata majibu katika mahitaji yangu. Mfalme wa amani, tunakuamini, nikutegemea wewe uliye yote, ndiye uliyemjibu. Kuomba ni kwetu, anayetenda ni wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Hallelujah. Asante sana. Hilo ndilo Roho ametia ndani yangu kwa ajili ya fursa. Mlango umefunguliwa. Katika Biblia haijasema ni mlango ufanye nini, lakini hata neema ya Mungu iweze kuwa juu yako ya kujua mlango uliofunguliwa ni kwa ajili ya labda niko katika gereza na huu ni mlango wa mimi niweze kufunguliwa nitoke nje, au labda niko nje, hacha niingie katika nyumba ya Bwana, kwa sababu humo nitauona ukuu wa Bwana na nitaona mkono wa Bwana. Na Mungu atubariki, awabariki pia. Amen.